Kuhusiana na wakulima na wafugaji. Lakini kimsingi director pamoja na mwigizaji na au waigizaji wote katika filamu ya Siyabonga wamefanya kitu kizuri, wamewaza vizuri sana ili kuweza, unajua nini maana ya sanaa? Sanaa maana yake ni kuelimisha, kufundisha na kuburudisha. Kwa mimi naweza kusema kwamba mtunzi wa sinema, director pamoja na waigizaji wamefanya kitu kizuri kuelimisha Watanzania kwamba wafugaji na wakulima ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo ningependa kuambia Watanzania wote na wafugaji na wakulima, sisi wote ni Watanzania, ni kitu kimoja. Kwa hiyo tusibaguane, tusiuane. Sisi letu hili ni moja, kujenga amani ya nchi yetu ya Tanzania.
Okay, labda Ray Kigosi, turudi katika hii biashara ya movie. Unahisi Swahili Flix atakuja kuwakomboa wasanii?
Sio nahisi, yani Swahili Flix washawakomboa wasanii kwa sababu kuna watu ambao wanatengeneza sinema za Kitanzania, wanawapeleka Swahili Flix, wanasambaza au wanaonesha katika app yao ya Swahili Flix. Kwa kimsingi hao ni watu ambao wamekuja kuleta ukombozi katika nchi yetu. Mimi naweza kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, mmoja anapoanguka mwingine anatokea. Kwa hiyo dunia imebadilika. Tulianza katika VHS, VCD, tukaja katika na DVD. Sasa hivi DVD zinaondoka, imekuja kwenye flash. Kwa hiyo sasa hivi pia flash zinaondoka, inakuja katika application. Maana simu muda wote unayo mkononi, kompyuta unayo ofisini muda wote. Kwa hiyo sio muda wote unaweza kuangalia TV. Kwa hiyo kimsingi mimi nasema sisemi tu Swahili Flix pekee yao, waje makampuni mengi. Wanapokuja makampuni mengi kunakuwa na competition. Kwa hiyo kuna competition maana yake hata kwa wasanii wanafaidika katika kufanya biashara. Napokuwa niko location nafanya kazi yangu na kuwa na watu wananipa offer, labda kuna Swahili Flix, labda kuna kampuni nyingine ambayo inahusiana na application kama hizi. Kwa hiyo kimsingi mimi nataka makampuni mengi yaje, kwa sababu akija makampuni mengi maana sisi tunakuwa tuna option twende tukauze sinema yetu wapi na kwa kiasi gani. Kwa hiyo obvious wasanii watakuwa na hela nyingi sana.
Okay, labda Ray, tuliona kazi zako nyingi zilikuwa zinadistributiwa na Steps Entertainment. Vipi kwa saizi, umeshawapiga chini, unaendelea na Swahili Flix au utafanya kote kote?
Hapana kaka, mimi ni mfanya biashara. Mimi ni mfanya biashara, ni sehemu yoyote ambayo naona kuna maslahi kwangu ninaenda. Nikisema kwamba Swahili Flix wamefika bei nayoitaka mimi nitafanya nao biashara. Kwa mimi ni mfanya biashara. Natengeneza product nampelekea mtu ambaye anaweza kusambaza au kuonyesha katika app yake. Kwa hiyo mimi sifungamani na upande wowote. Mtu yoyote akija naona na maslahi kwangu nafanya naye biashara.
Kwa hiyo Steps wakija na mpunga mrefu kuliko Swahili Flix, uko tayari kusambaza nao?
Alafu uzuri ni vitu viwili tofauti. Hawa hapo katika app, katika TV online, wale Steps wanasambaza kwenye DVD na kwenye VCD. Kwa ni vitu viwili tofauti. Sawa sawa na TV na katika online TV. Ni vitu viwili tofauti. Kwa kimsingi mimi sifungamani na upande wote, nafanya biashara na mtu yoyote ambaye naona kuna maslahi kwangu.
Okay, labda Vincent Kigosi, tuzungumzie katika hii tasnia yenu ya uigizaji, bado niko hapo. Tumeona wasanii wengi saizi wameingia kwenye swala zima la tamthilia, lakini Kigosi hatukuoni. Nini shida?
Swali zuri sana, lakini mimi nachotaka nikiseme ni kitu kimoja tu.
Yes.
Watu wengi wamehamia katika tamthilia kwa sababu ni kazi ambayo haina pressure. Unajua DVD kusambaza walikuwa wako Steps. Steps walikuwa wamemonopoly soko, wako peke yao. Kwa hiyo wakawa na mshindani. Kwa hiyo wakaenda wakastaki. Sawa sawa katika kuigiza tu, katika kuigiza ukiwa katika competition na mtu lazima utafanya kitu kizuri. Sawa sawa tunaona katika mpira kuna Simba na Yanga, kuna ushindani. Kuna Cristiano Ronaldo na Messi, kuna ushindani. Kwa dunia yote hii bila ushindani kitu hakiwezi kwenda. Ndio maana hata Steps wakafeli, wakastaki, imefika mwisho wamestaki kwa sababu hamna competitor ambaye anamfuata. Kwa kimsingi mimi nachoweza kusema tu ni kwamba series, kila mtu kaemea katika series kwa sababu ni kitu ambacho hakina pressure. Ukitengeneza content nzuri, ukimpelekea TV station au kuwapelekea Swahili Flix, unafanya nao biashara. Kwa hiyo unasema kwamba Ray kimya, lakini kuna kitu nachokuja nacho mwezi ujao mwishoni ama katikati.
Ni tamthilia
Ni tamthilia, ni series moja, nisitaje jina kwa sababu nitaweza kuwa natanguliza story kabla sijaifanya hiyo story.
ambayo itakuwa aired kupitia media ipi?
Hii Swahili Flix.
Swahili Flix.
Yes.
Okay, sawa. Labda swali jingine, tuliona kipindi kile kwenye kabla marehemu hajafariki, marehemu Steven Kanumba, tuliona competition ilikuwa kubwa, wewe na Kanumba tu ndo mlikuwa mnaonekana, lakini watu wakasema baada ya Kanumba kufa kidogo competition ikawa imepungua, labda Ray akawa haonekani kidogo. Hili swala wewe unazungumziaje?
Kama nilivyosema mwanzo, hakuna kazi nzuri ambayo haina yaani kwamba isiwe na competition. Unajua chochote kama unafanya katika ushindani kitafanikiwa tu. Ndio maana unaona hata hapa Tanzania muziki umekuwa mkubwa sana kwa sababu ya Alikiba na Diamond. Atapoondoka mmoja lazima muziki utapwaya.
Kwa sababu hawa ni ndio makompetita wa Tanzania wote wanaoangalia hao tu. That's why hata sisi tulivyokuwa tunaangalia mimi na Steven Kanumba, mimi nikitoa kitu, Kanumba akitoa kitu, kila mtu anataka kukijaji kwa wakati wake. Kanumba angeenda Marekani, mimi nitaenda China, au yeye kaenda Hong Kong, mimi nitaenda sehemu fulani. Huo ulikuwa ni ushindani. Akianzisha kampuni, mimi naanzisha kampuni. Nikinunua Land Cruiser na Land Cruiser. Hiyo kila mtu lazima watazame. Sasa hicho kitu sasa hivi sio kama nasema wasanii wazuri hamna kuigiza, au hakuna wasanii kufanya mashindano, lakini ile ilikuwa ni kitu ambacho Mungu tu alikibariki, amekishusha tu. Vitu vingine Mungu anavishusha na kuweza kuvibariki na viweza kufanikiwa. Kwa hiyo kimsingi chochote kama hakina mashindano basi hakiwezi kusonga mbele. Sasa angalia La Liga sasa hivi. La Liga Spain haina tena nguvu alivyoondoka Ronaldo kwenda Italia. Kwa hiyo kimsingi Messi kabaki peke yake, Ronaldo kajitenga peke yake. Kwa hiyo chochote kitu ambacho hakina ushindani hakiwezi kusidi kwa muda mrefu.
So labda yani labda hapo hapo kwa Kanumba. Labda kitu gani unakimisi sana kutoka kwa swaiba wako na unafikiri labda angekuwepo labda kungekuwa kuna kitu fulani kimebadilika katika maisha yako, labda kitu gani unakimisi zaidi kwa swaiba wako Steven Charles Kanumba?
Nachoweza kukimisi kwake ni ushindani tu wa maendeleo. Na hii sasa hivi tungekuwa labda na magorofa mengi sana, kwa sababu sisi tulikuwa tuna ushindani na hata tulinuaga viwanja huko Mbezi, tulikuwa tunajenga compound moja ambayo inaitwa The Greatest House, yani kwamba ilikuwa ni compound ambayo tunaishi pamoja mimi na yeye. Kwa hiyo kimsingi ninachokimisi kwake ni kuweza ku move forward, yani kupiga hatua kwa haraka katika maisha yetu ambayo tulikuwa tunaishi before.
Swali langu moja tu kwamba miaka ya katikati, nyinyi ni waasisi wa filamu Tanzania, lakini kwa kipindi imeonekana kama tasnia imelega na ilikuwa inaelekea chini badala ya kwenda juu. Ujio wa Swahili Flix inatafsiri kwamba tasnia ama filamu Tanzania sasa imezaliwa upya na iko tayari kupaa, ama ni kitu cha namna gani?
Mimi nachoweza kusema kwamba ujio wa Swahili Flix nadhani taswira mpya katika ulimwengu wa filamu za Tanzania, kwa sababu dunia kama ninavyosema imebadilika kwa kiasi kikubwa tu, na ninachoweza kusema kwamba watu walikuwa hawafanyi kazi kwa sababu walikuwa hawana kazi kwa kuipeleka waipeleke wapi, lakini mkombozi ambaye ni Swahili Flix wamekuja kuleta mapinduzi makubwa sana. Mimi niwashukuru sana uongozi mzima wa Swahili Flix kwa sababu ni kitu kipya katika Watanzania kuangalia movie kama 100 kwa wakati mmoja.
Mambo mama Jaden.
Poa, vipi?
Mzima?
Mzima.
Jaden anaendelea?
Hajambo.
Okay, labda ungetuambia kwa ufupi Siyabonga ni movie ambayo inahusu nini?
Siyabonga ni movie ambayo inahusu wakulima, maana nimechelewa, lakini ni story tu, yani nimefika mwisho, lakini pia nimejitahidi kuiweza kuielewa na kwa sababu inaeleweka. Kwa hiyo ni movie ya mimi naweza nimeipa tu title kwamba ni ya Kiafrika zaidi. Yes.
So una comments gani kwenye Swahili Flix kwa sababu tumeona ni platform mpya ambayo inauza movie online. So una comment gani up to now, unaionaje hivyo?
Mimi sina comment ila nina pongezi. Naipongeza sana kwa sababu inatupa support sana, inaturudisha kwenye spidi 120 naweza nikasema. Sababu mimi mwenyewe pia ni mmoja wapo ambassador wa Swahili, nipo nawakilisha pale na nimeshapeleka kazi zangu na Mungu akijalia pia zitazinduliwa. Kwa hiyo mambo ni mazuri, kwa hiyo washabiki wajipange tu, vitu ni vizuri vingi vinakuja.
So labda unaweza kutuambia kuna utofauti gani kati ya wadau wengine wa filamu ambao walikuwepo zamani na huyu mpya wa saizi ambaye amekuja Swahili Flix?
Utofauti ambao nauona mimi ni kwa sababu huyu ni wa kwenye online. Kwa sababu nani kama Steps alikuwa anauza kwenye DVD na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Swahili Flix imeweza kuwarahisishia mpaka wale ambao wako nje ya nchi.